Thank you very much, members of the press. I'm Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East constituency, and a comrade. I would like to talk about the state of the churches in Kenya. First, this notion that we are being told that pastors, bishops, prophets should be having a degree for them to do their job. I have to state it categorically that the Constitution is very clear and it states that there's freedom of religion. Anybody is allowed to worship the God that they want to worship. Personally, as Babu Owino, I worship Jehovah Jireh, Jehovah Yahweh, Jehovah Rama, Jehovah Shammah, the most almighty Lord, the Father of heaven and earth. That is my God. And anybody who wants to worship any other god as enshrined in the Constitution, it's allowed. This notion that we are being told that pastors must have degree. In the Bible, Prophet Elisha, Prophet Elijah, Jeremiah, Jesus Christ's disciples were fishermen. They didn't have degree, they were not degree holders. But the message of the Almighty God reached to the people. And we still refer to them. People with degrees now still refer to them, and those people did not go to any school. We are very much aware of the hate speech that is now going into the church, and they say when they stop hating, they'll start telling lies. Personally, I'm a follower and a strong believer of Prophet Owuor. I'm his disciple, na mimi ni mtoto wa misa. And mimi na worship kwa kanisa yake. Let people stop attacking our church. If you people are not performing better in other churches, that is your problem. Churches are unifying factors. They should be unifying Kenya, and then they are connecting us with the Almighty God, Jehovah Jireh. Let us stop this propaganda whereby if you see that people are believing more in God, now you want them to lose faith. We will not lose faith. And furthermore, you don't need to follow an individual in matters church. The Bible says clearly that do as I say, not as I do. So let us be excused about our religion. I would love to encourage my prophet Owuor. You are stronger than ever. Me as your follower, kama mtoto misa wako, mimi niko nyuma yako na Wakenya wengi mamilioni tunakusupport. Wewe ndio bridge, wewe ndio unatuonyesha njia. Tumejua ya kwamba we can reach the Almighty God also by ourselves. But at least when you give us hope, it makes us live for another day. When you give us hope, it makes us believe more in our Almighty God. So tuachane na mambo za mapropaganda. These things that somebody's land was taken, why is the story coming out now? Why wasn't it coming out before? So prophet, I urge you to look for these people who are fighting you, and when you get them, when we get them, we will pray for them and forgive them. In the name of Jesus Christ, I stop my press there. Asante sana.
Kwa kuipa support kanisa. Na kitu cha kwanza kile ambacho ningependa Wakenya wajue, kuwepo kwangu katika hii bunge si kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa nimeomba kura sana, lakini ni Mungu yeye mwenyewe alinisaidia nikaweza kuchaguliwa na nikaweza kuwa mbunge katika Kenya hii. Na saa zingine yale ambayo naona yakiendelea na yale ambayo nasikia yakiongewa, saa zingine nasikia nikiudhika sana, sababu sio lazima wakati ambapo unaamini ile dini ambayo unaamini ama wakati ambapo unaamini Mungu kuwe ni lazima umeenda shule usome, then baada ya kusoma ndio wakati sasa unafaa kuamini Mungu, ama wakati huo ndio wakati unafaa sasa kuanza mahubiri. Nimepitia kwa pastors wengi na pia pastor wangu yule ambaye amenilea mpaka nikafika mahali nimefika kwa sasa, si eti hata amemaliza kidato cha nne, Haijamaliza hapo, lakini ni pasta ambaye huwa tunamsikiza na yule ambaye huwa anatulea kwa neno, na mpaka tunakuwa na ama mpaka nikawa na hiyo faith strong ya kuamini yale ambayo watu wengi huwa waamini yanaweza tendeka, yanatendeka. Na kwa wale Wakenya ambao wanaweza kuwa waamini haya, mnafaa kuwa mnayaamini kupitia kwangu ama kupitia mimi, na ndiposa nilisema nitasimama na kanisa na nitasimama na kanisa mpaka dakika ya mwisho. Kitu cha pili kusema sijui pastor lazima awe na degree ili aweze kuhubiri ama ili aweze kukubaliwa katika taifa hili la Kenya kuhubiri, sioni hilo likiwa na maana na ni kitu ambacho tutapinga, na mimi nitalipinga hili jambo mpaka dakika ya mwisho. Kitu cha pili, Wakenya wengi wanajua na pia hili taifa letu mnajua ya kwamba wakati ambapo kuna vita, wakati ambapo kuko na migogoro ama wakati ambapo kuna vita dhidi ya chama, wale watu ambao huwa wanaitwa ili waweze kuleta amani, ili waweze kuwashirikisha kwa pamoja hawa viongozi ni mapastors wa makanisa ndio huwa wanashirikizwa ili kufanya ile jambo la kuunganiza watu kwa pamoja. Ndiposa ninasema wakati ambapo tunaanza kuingilia makanisa ni kumaanisha wakati huu tunataka sasa kuanze kuwa kunatokea vitu vingine, sababu pia Mungu yeye mwenyewe huwa afurahii wakati ambapo anapigwa. Na mnajua vizuri mapastors ni wale watu ambao huwa wanatuconnect na Mungu, ndio huwa wanabeba ujumbe kutoka kwa Mungu. Na ndiposa ningetaka kusema wale wote ambao wanasema kuwe ni wanahabari, kuwe ni wanasiasa, ama kuwe ni viongozi wengine wowote wale, hapo pale ambapo tunaanza kuchezea kwa sasa sio mahali pazuri, na tunafaa kurekebisha kama Wakenya, tunafaa kurekebisha, na yale ambayo tunaanza kuingilia kwa sasa tusiyaingilie. Ni sawa, tunajua ya kwamba sio pastors wote wale ambao au sio pastors wote wanafanya yale mazuri, ni sawa, lakini tusiwe tuna waingilia pastors wote ni kana kwamba wote wako na lawama ile ambayo wanafaa kupigiwa msasa ama kuulizwa maswali sababu ya jambo fulani ama lile ambalo limetendeka. Hebu tuite huyo mmoja mwenye ako na hiyo shinda, tumuulize shinda yake ni gani, ama yule ambaye ako tusio tunawalaumu